Na mtazamaji, karibu michezoni. Shimba Hills na Wa Girls ndio washindi wa kombe la Chapa Dimba na Safaricom mkoa wa Pwani. Shimba Hills waliilaza Brizham mabao 3 kavu. Kwa upande wao waliilaza Sologidi kwenye fainali. Mwanahabari wetu Robinson Okenya na taarifa zaidi.
Shimba Hills ilichuana na Brizam FC kwenye fainali ya kombe la Chapa Dimba na Safaricom mkoa wa Pwani, huku katika upande wa wasichana kinyang'anyiro kikiwa kati ya Wa Girls na Sologidi. Iliwachukua Wa Girls dakika 34 kabla kupata bao la ufunguzi, bao ambalo lilitiwa kimiani na Salama Mariga. Katika kipindi cha pili, wao walizidisha mashambulizi na wakapata la pili kupitia Akoth Violet.
Piga kule.
Dakika mbili baadaye, Jonathan Nelly aliongeza la tatu na la ushindi kwa Wa Girls.
Game ya leo ilikuwa nzuri, japo kwa dakika za kwanza tulikuwa na pressure upande wa kwetu, hatukuwa tumetulia, lakini tunashukuru kwa sababu tumeweza kuongeleshana na kila mmoja kufuata maagizo ya mwenzake.
Kwenye fainali ya wavulana, Shimba Hills walianza kwa kivumbi na wakachukua uongozi kupitia Hali Hamisi. Kishombo Bakari alifanya mambo kuwa mabao 2-0 katika dakika 28. Said Msafi alihakikishia Shimba Hills ushindi baada ya kutia kimiani bao la tatu.
Wanapata goli la pili Shimba Hills.
Shimba hizi kile mtu ataidharau hata huko tukienda, lakini tutafanya maajabu kwa sababu vijana wangu nimekaa nao miaka 5 mfululizo, sana waamini kuliko timu yoyote ile.
Mwalimu Mwanajuma alitajwa kama mchezaji bora, huku Salama Mariga akichukua taji la mchezaji aliye na mabao mengi. Washindi kutoka mkoa huu wa Pwani watajumuika na washindi kutoka mikoa mbalimbali nchini kwenye fainali ya kitaifa ambayo itaandaliwa jijini Nairobi. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na Manvir Baryan ametunukiwa taji la mwendeshaji bora wa mwaka 2017 katika tuzo za waendeshaji zilizoandaliwa hapo jana mjini Nairobi. Dereva huyo wa kitengo cha Premier katika mashindano ya magari nchini alinyakua ubingwa wa mashindano ya bara Afrika baada ya kuibuka wa kwanza katika mikondo ya Zambia, Uganda, Tanzania na Rwanda akiwa anashiriki kwa mara ya kwanza. Wengine ambao walitunukiwa katika tuzo hizo ni Ian Duncan na Leonard Varese. Duncan alituzwa baada ya kuweka rekodi ya kushinda mbio za magari nchini kwa mara ya 7.
Okay, we come to the final thing now. I'd just like to say a word of
See, I feel very happy with the achievement. I only started rallying 5 years ago, so winning Kenya Motorsportsman of the Year award, it's a really big thing. And yeah, feel really happy about it and look forward to the season next year.
17's been no competition, a pretty fun competition. I was doing Sodi class in which is 270 cc, so it's been a good competition.
Na shule ya Peponi ndio mabingwa wa mashindano ya uendeshaji baiskeli almaarufu The Hog Charge ambayo iliandaliwa katika ranchi ya Sukari. Kwingineko, timu ya Derailers kutoka shule ya St Andrews ndio washindi wa kitengo cha wavulana kwenye mashindano hayo. Timu ya High Maintenance na Bush Baiskelies zote kutoka shule ya Brookhouse walitoa ubingwa wa kitengo cha wasichana, huku timu ya Hoggers Heroes kutoka Banda School ikitoa ushindi kwenye kitengo cha wasichana wa umri wa chini ya miaka 14. Makala ya mwaka huu yalikuwa ya 20 huku timu zaidi ya 125 zikishiriki.
It's quite tough and challenging, but it was fun. It was actually really good. We worked together throughout and we stick together and yeah.
This year has been very good because we also opened up a new entry for the family, where families were able to come together and form a team of 4 and take part in the 18-kilometer race. We are committed to nurturing the sporting talents of our youth. So through this event, it enables the students to nurture their bicycle riding talent, and also it encourages them to contribute To be mindful about the environment.
Hog Charge was created to raise money for the Rhino Ark, which is a charity that actually fences around Aberdare National Park, which houses the main water sources of Kenya. We've also helped raise money towards building a fence around the Mau Forest and Mount Kenya regions and helping also the communities and wildlife in those areas.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi katika awamu ya kwanza ya taarifa zetu za KTN leo wikendi. Katika sehemu ya pili, mtazamaji, tunakuletea makala maalum ya ukabila ambayo imeandaliwa na kampuni ya Africa Uncensored. Mwanahabari Dennis Mbae atakuwa anaangazia ukabila humu nchini, athari zake na suluhu. Basi mtazamaji, Mola akiridhia, tukutane tena wikendi ijayo. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Merisha Uwiti, na kutakia utazamaji mwema.